UlivyoKwaUlacho.
Naitwa Mama Terry, napenda kukukaribisha katika kipindi cha UlivyoKwaUlacho, kipindi ambacho kinahusisha lishe za aina mbalimbali za kuweza kurutubisha afya ya mwili wako na kukuongezea kinga mwilini. Karibu sana. Ili mwanadamu aweze kuishi katika dunia hii, anahitaji kuwa na mwili ambao unamweleleza ubinadamu wake. Na mwili huu uweze kuishi lazima uwe na afya bora. Afya bora inatokana na nishati ambayo mwanadamu anaiweka iendeshe mwili wake. Hasa kuwa na afya bora kuna sheria zake, kwamba mwanadamu anatakiwa ale hiki na asikile kile. Lakini basi tukiangalia kwa undani, chakula anachokula mwanadamu na anapokuwa mwili wake hauna afya bora, dawa anazotumia mwanadamu kumtibu maradhi mbalimbali yanayotokana na yeye kutokuwa na afya bora, nini mwanadamu ametumia zaidi? Mimi naamini kwamba mwanadamu ametumia nishati ya chakula kuliko dawa. Sasa ili huu mwili uweze kuwa katika hali nzuri ya nishati, mwanadamu anahitaji virutubisho mbalimbali. Na virutubisho hivi hutokana na chakula cha aina mbalimbali vile vile. Kuna chakula cha aina ya nafaka, kuna chakula cha aina ya protini ama aina ya mikunde, kuna chakula vile vile mafuta yawepo humo humo, chakula ambacho vile vile kinahitaji vitamini nyingi. Na haya madini mbalimbali ambayo mwanadamu anayapata na vitamini kutoka katika chakula, zaidi sana anapata kutoka katika matunda. Matunda ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu kwa sababu matunda yamesheheni virutubisho vya aina mbalimbali, vikiwemo vitamini nyingi pamoja na madini vile vile. Sasa matunda haya tukiangalia hali yetu katika nchi yetu sasa hivi, matunda mengi ambayo tunakula si matunda ambayo yako katika hali ya usahihi. Matunda mengi ni matunda ambayo yamebakwa. Nikisema kwamba matunda yamebakwa, utajiuliza matunda yanaweza yakabakwa? Yanaweza yakabakwa, kwa sababu kubaka ni nini? Kubaka ni kuchukua kitu bila hiari. Sasa hiari ya matunda, tunda lile linazaliwa, halafu ama mti unazaa matunda, halafu yana muda maalum ya kuweza kukua matunda yale mpaka yakakomaa. Sasa yanapovunwa yale matunda bila kukomaa, ni sawa na kusema kwamba yamebakwa, manake yamedhulumiwa ile hali yake ya kufikia mwisho kwenye kiwango chake ambapo inatakiwa yafike, yani yakomae na yaweze kuiva mtini. Matunda mengi tunayoyaona katika masoko yetu ama tunayoyaona katika vigenge vyetu yakiwa yanauzwa ni matunda ambayo yamechumwa kabla ya wakati wake. Pamoja na kwamba yako matunda, kuna matunda aina mbili. Kuna matunda ambayo yanaweza yakachumwa na yakahifadhiwa na matunda haya yakaiva na yakaliwa bila matatizo, yakiwa na virutubisho vyake vilivyo sheheni ndani yake vinavyotakiwa. Lakini kuna matunda mengine ambayo yanaweza yakachumwa, hayakuivia mtini na yakavundikwa na yakaoza. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu tunda kama limekomaa mtini, limekomaa kabisa, pamoja na kwamba halijaiva kisawasawa, labda limeanza rangi kwa mbali, likihifadhiwa tunda lile linaiva na linakuwa linasheheni virutubisho kama inavyotakikana, yani vitamini mbalimbali pamoja na madini mbalimbali pia. Lakini tunda hili kama halijakomaa sawasawa, likachumwa kutokana tu labda na ukubwa wake, lakini halijakomaa, likachumwa tunda hili, hata likivumbikwa haliivi vizuri. Nitatoa mfano. Tunanunua mara nyingi mapapai ambayo yanaonekana rangi, lakini ni ile uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti, kwa sababu ile rangi imetokana tu na vile yalivyovumbikwa. Wengine wanayafunika, rangi inabadilika, lakini papai lile linakuwa ni gumu, na kwa sababu lilichumwa likiwa halikukomaa, badala ya kuiva linaoza. Kwa hiyo mara kadhaa tunanunua mapapai na yanaoza badala ya kuiva vizuri. Hii inaashiria kwamba matunda haya yalibakwa, hayakuwa yamefika, hayakuwa yamekomaa sawasawa, alafu yakavumbikwa. Lakini vile vile tunaona maembe, na msimu wa maembe unakuja sasa. Tunaona maembe, unanunua embe dodo zuri kabisa, tena yule muuzaji ama mchuuzi anakuambia mama, embe la mdondo hili, lakini pengine embe hilo unaliona lina utomvu, halina mdondo wote, halikudondoka lenyewe, limechumwa, wengine wanaweka hata gundi. Kwa hiyo inakuja kwa Uingereza wenzetu wanasema buyer beware. Yaani wewe kabla ya kununua ukatoa pesa yako, angalia bidhaa unayopata ni stahiki na hela yako. Unanunua embe hilo, unalipeleka nyumbani, limeshaiva, unakata embe hilo, ndani ni kama shubiri. Badala ya ule utamu inavyotakikana, tunda lililokomaa likaiva linakuwa na utamu, linakuwa na ladha ya sukari ya aina fulani. Kuna matunda mengine ambayo yanaweza yakaliwa hata yakiwa mabichi na yakawa vile vile na vitamini zake na madini, lakini linapokuwa bichi linakuwa na wanga mwingi na mara nyingi sana linakuwa chachu. Sasa ule uchachu wake na ule wanga na kwamba ugumu wake, tunda hili likiliwa hivyo haliwezi likasagwa vizuri mwilini. Kwanza wewe unayekula utaona ule ukakasi wake ama huo uchachu wake, hutapenda kulila. Kwa hiyo tunda linapoiva, ule wanga mwingi ambao unakuwa katika tunda lile linapokuwa bichi, ule wanga unabadilika kuwa sukari, na tunda hilo linakuwa na aina ya manukato fulani, kwamba linakuwa na harufu nzuri. Mathalani nanasi likiwa limekomaa vizuri, limeanza kuwa na rangi kabla halijachumwa, ukaliweka likaendelea kuiva, linanukia, linaashiria, linatoa sasa yale manukato yake kwamba mimi niko tayari, unaweza ukanila. Na linakuwa na virutubisho vya kutosha, madini ya kutosha, vitamini za kutosha. Ama mathalani fenesi. Fenesi likiiva, hata uliweke wapi, kwenye kabati gani, harufu yake inakuashiria kwamba niko tayari kuliwa, kwa sababu lilikuwa limeshakomaa. Embe dodo la mdondo lina harufu, linanukia. Lakini haya mengine unaambiwa yameiva, yameiva, hata ukichukua ukilinusa halina harufu inayotakikana, yani yale manukato ya kuonyesha kwamba embe hili limeiva vizuri. Na matunda mengine mengi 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 yanapoiva rangi yake inabadilika kutoka rangi ya ubichi ya kijani, linaweza likawa na rangi ya manjano, linaweza likawa na rangi ya zambarau, linaweza likawa na rangi nyekundu. Maanake matunda yana rangi mbalimbali, lakini ile rangi ndiyo kielelezo kwamba hili tunda limeiva. Sasa basi, kuna hasara gani ya kula matunda ambayo hayakuwa yamekomaa yakalazimishwa kuiva? Hata kama ni ndizi, pamoja na kwamba ndizi ikiwa imekomaa vizuri, ukiikata ukaiweka sehemu ukavumbika, ndizi ile inaiva vizuri, haina shida na inakuwa na virutubisho vyake kama inavyotakikana. Lakini laiti kama haikuwa imekomaa ndizi ile, ukawa umeikata, rangi itabadilika, lakini hata umenyaji wake ukala ile ndizi, la haula, kwa kweli utamu, ile sukari inayotakiwa iwe kwenye ndizi inakuwa imepwaya, inakuwa haimo kama inavyotakikana. Kwa hiyo hasara mojawapo ni kwamba hutapata virutubisho vya kutosha, hutapata virutubisho ambavyo mwili utaweza kuvifanyia kazi vizuri, kwa sababu likiwa limeiva linakuwa na ulaini. Kwa hiyo linakuwa ile sukari pamoja na zile vitamini na yale madini, ni rahisi mwili kusaga na kuweza kuchukua vile virutubisho. Lakini linapokuwa halikukomaa halina ladha wala kwanza wala hata kuwa na mvuto we kula. Mathalan, chukua tikiti maji. Tikiti maji limechumwa kabla ya wakati wake. Utakapokuwa umelikata ile tikiti maji, hutaona ile rangi nzuri ya kupendeza, rangi nzuri nyekundu. Litakuwa pinki hafifu au pengine hata jeupe. Utakula kweli? Halina ladha, halipendezi. Nanasi kama halikukomaa litakuwa na shubiri, yani chungu chachu kabisa, chungu, hutaweza kulipenda kulila. Kwa hiyo matunda haya ni muhimu yakawa yamekomaa, yakaanguliwa, yakavumbikwa, ama yakawa hata yameanza kuweka rangi. Hata nyanya mathalani, nyanya ikiwa imeanza kuwa na rangi, ukiitoa ukiiweka, nyanya hii inaiva. Kwa hiyo inakuwa hakuna wasiwasi wa kwamba labda virutubisho vimekuwa vimepungua, kwa sababu ilikuwa imechumwa ikiwa imekomaa. Na matunda haya vile vile tunayoyaona tunauziwa, wakati mwingine hata uhifadhi wake si mzuri. Unakuta matunda yamewekwa juani, kwanza yamebakwa, hayafikia muda wa kuwa na virutubisho kikamilifu ukaweza kula vikakusaidia mwilini. Halafu hata vile virutubisho vichache yamewekwa juani asubuhi mpaka jioni, jua lote la utosini linaishia pale. Huwa lile tunda linakuwa kama limepikwa, limeiva. Kwa hiyo vile virutubisho vinakufa kimoja baada ya kingine. Wewe unayenunua matunda, ukiamini kwamba unanunua uende ukafaidike na virutubisho vilivyomo ndani ya matunda hayo, angalia sana. Unanunua matunda yaliyokomaa ama unanunua matunda ambayo yamedhulumiwa, yamebakwa? Na vile vile tunda hili linakuwa limekomaa ili liweze kujiendeleza. Kujiendeleza kwa vipi? Mathalani, umekula embe lako, ndani kuna kokwa. Kama lile embe lilikuwa limekomaa, ile kokwa ukiipanda itaota. Umekula wewe mathalani, umekula papai. Papai hili liko tayari, lilikuwa limekomaa, zile mbegu ukizipanda zitaota. Lakini tunda ambalo limebakwa, hata mbegu zake hazitaweza kuota kwa sababu hazijakomaa. Na matunda haya ndege wa angani wanakula. Kwa hiyo wakiondoka ndege hawa, wakienda wakitawanya vinyesi vyao, mbegu zile zinaota kwa baadhi ya matunda. Sasa matunda haya ndege wanafahamu, hata nyani wanafahamu. Hawali matunda ambayo hayajaiva, wanakula matunda ambayo yameiva. Lakini sembuse sisi binadamu, hasa binadamu ndo tunakuwa kwamba hatufahamu. Unaenda kununua tunda ambalo tunda hili halikuachwa likaiva linavyotakikana, unanunua unapeleka nyumbani, tena una watoto, halisaidii chochote. Kwa hiyo kabla ya kununua, tafakari haya ninayokueleza leo. Nunua tunda ambalo limefikia kiwango chake ama limefikia wakati wake, likaiva, ili liweze kukufaidisha wewe kwa virutubisho vyake. Kuna watu wengine wanaweza wakauliza, sasa unajuaje kwamba tunda hili limeiva? Tunda lililoiva lina mvuto, linakuita. Kama nilivyosema, lina manukato. Watu wanaofahamu harufu ya nanasi, nanasi lililoiva linakuwa na harufu ya nanasi lililoiva. Fenesi lililoiva linakuwa na harufu ya fenesi lililoiva. Hali kadhalika maembe na kadhalika na kadhalika. Matunda yanakuwa yana harufu ya kuashiria kwamba niko tayari sasa kuliwa. Mwanadamu wewe, nichukue kanile, pata virutubisho, virutubishe mwili wako. Kwa hiyo ile harufu na ule muonekano unaweza kabisa kufahamu. Lakini kama una wasiwasi, hata kulinusa ukajua kwamba hili sasa limefikia wakati wake na litaenda kunipa neema zinazotakikana kutokana na tunda hili. Sasa kuna tabia nyingine vile vile ambayo inajitokeza. Zamani ilikuwa tunanunua matunda masokoni ama barabarani, watu wanapitisha matunda au kwenye vigenge. Lakini sasa hivi watu wanataka kupata kipato, Tunaona kwamba watu wanatembeza matunda ambayo tayari yameshamenywa. Matunda haya yamekatwakatwa vizuri na yanapendeza kwa kweli. Kwa mtazamo yanapendeza sana. Mtu unanunua unakula yale matunda. Lakini basi wewe unayekula matunda haya hakuna tatizo. Na hawa wanaotengeneza matunda haya, matunda yanakuwa na ladha nzuri sana. Na wana uzoefu, wanachukua matunda mazuri ambayo yameiva vizuri. Isipokuwa tatizo ni kwamba ule uchanganyaji wake. Unakuta matunda yamechanganywa, matunda ya alkali pamoja na matunda ya asidi. Tunakula, yanasagwa tumboni, lakini si vizuri sana, kwa sababu tumbo kwa mara moja lisage asidi na lisage alkali, tunalipa mzigo mkubwa. Matunda ni vizuri yakaliwa matunda ya aina moja, matunda ya alkali. Mathalani, mtu amekata parachichi, Mtu amekata nanasi, mtu ameweka na zabibu labda, mtu amekata na tikiti, akawa amechanganya labda na kipande cha ndizi. Kula yale ni matunda ya alkali. Lakini unakuta mtu amekata matunda, amekata chungwa, ameweka chungwa, alafu yani haya matunda ambayo ni ya asidi, labda ameweka matunda damu, kaweka vipande humo ndani, alafu akachanganya na haya mengine sasa ambayo ni ya alkali, labda kachanganya na parachichi, kachanganya na embe. Kwa kweli inakuwa si mchanganyiko mzuri. Huu mchanganyiko lazima uwe na mtiririko. Na sasa hivi mtu unaweza ukauliza na ukafahamu, niweke mimi matunda ya aina gani? Unaweza ukaweka matunda hayo ya alkali, ukaweka matunda, ukaweka tango, ukaweka parachichi kama ninavyokuambia, ukaweka hata embe, lakini liwe sio lilobakwa, liwe ambalo ni tamu, limeiva vizuri. Unaweza ukachanganya. Haya ni matunda ambayo yanaendeana. Kwa hiyo mwili unaweza ukayasaga kwa vizuri zaidi. Kwa nyinyi mnaofanya biashara hizo, ni vizuri kidogo mkawa na elimu hiyo ili yaweze kutoa faida nzuri kwa walaji wenu. Na hata majumbani, mama nyumbani ama dada anakata matunda, anayachanganya changanya, ni vizuri ukafahamu matunda haya ninayoyachanganya ni aina ya alkali, ni aina ya asidi, nichanganye pamoja. Kama nilivyosema, unapochanganya pamoja, sawa, yatasagwa na mwili, lakini unauongezea mzigo mwili. Ni vizuri yale matunda yakaliwa ya alkali peke yake na ya asidi peke yake. Kwa hiyo si kwa wafanyabiashara tu, elimu hii hata kwa majumbani kwetu tunavyochanganya matunda. Lakini vizuri sana sana ukala tunda la aina moja kwa wakati mmoja. Na vile vile ukitaka kupata faida sana, ule matunda ambayo yako katika msimu wake, yako katika msimu wake. Kwa mfano sasa hivi huu mwezi Disemba ni msimu wa matunda damu, mwezi Disemba huu ni msimu wa maembe, mwezi Disemba huu ni msimu wa mananasi. Yaani tuna matikiti maji hayana msimu kamili, matunda mengi tu. Lakini utakuta msimu huu huu mtu anakula matunda, anakwenda kula machungwa ambapo machungwa msimu wake ushapita. Matunda mengine ambayo hayana msimu ni nazi, madafu unakula ni muda wote mwaka mzima. Lakini tujitahidi sana kwa kuweza kupata faida, yani wanasema ile maximum profit, kupata faida nzuri sana, maximum benefit, kupata faida nzuri sana kwa kula matunda ambayo yako katika msimu wake. Hapo ndipo unapopata faida zaidi. Naamini umejifunza mengi kutokana na kipindi chetu cha leo, na ninakukaribisha tena katika kipindi kijacho wiki ijayo, panapo majaliwa. Bye.
UlivyoKwaUlacho.